Kitu kingine ambacho sasa ni chenye kufunga mjadala huu, sisi tunasema kwamba tutayapima mambo, hili twalipima, likiwa limeafikiana tutalikubali, kama halikuafikiana tutalikataa. Kwa kigezo kipi? Tukatoja mfano sisi, mfano salatu raghaibi, hii tuko nayo tuiache kwa mwanzo mpaka mwisho, mpaka tupate maelezo kwamba ilikuwaje salatu raghaibi. Swala hii ilileta mzozo katika kipindi fulani miongoni mwa vipindi vya Waislamu, kwa sababu nataka kusema kitu kimoja muhimu sana. Mtu kujua kwamba hiki ni kizuri na hiki ni kibaya katika matendo, akili inayo nafasi. Akili ile ya kawaida tu kuzaliwa, kama bado haijachafuliwa, hakuna taghsilu dimaghi, nyinyi mnaita brainwash, taghsilu dimaghi. Kama akili haijavurugwa bado iko sawa, basi huwa akili inaweza kufahamu hili ni zuri na hili ni baya. Lakini hata ikiwa ina uwezo wa kufanya hivyo, lakini akili haiwezi kutunga sheria katika Uislamu. Mnanielewa? Kwamba kwa akili watu wakafikiria kwa akili zao wakubali akili hili la, alafu basi tuweke sheria. Hizo ni kazi za Wakatoliki, wa Lutheran, Orthodox, ndio kazi zao, kutumia akili zao wakaweka katika sheria. Yuharifuna alkalima amma mawadhihi wa nasu hadhan mimma dhukiru bih, yuharifuna alkalima min ba'di mawadhihi. Hiyo ndio kazi yao. Sisi hatuna jambo hilo, tutatumia akili zetu kufahamu maandiko ili tuyafuate, lakini sio kutunga sheria. Sasa suala la kuona kwamba hili ni zuri na hili ni baya, akili inaweza kulifahamu hivyo, lakini sheria ya Kiislamu haikuegemezwa katika kutunga sheria zake kwa kutumia akili. Na haya ndio madhhabi ya salaf. Kwa hiyo kuambiwa kwamba hii ni sunna, inatakiwa ipatikane dalili ya kisheria. Nataka kutuambia kwamba hapa utaratibu huu ni sawa, mfanyeni. Ibada hii ni nzuri, ifanyeni. Na hii ni mbaya, hii haifai, ni ile ambayo sunna haijatuelekeza kwenye hilo kwamba hili halipo. Sasa sisi tutakuwa tunasimama msimamo huu. Hili unalizungumza unasema zuri, ibada hii, kwani sunna imelielekeza hili? Ah, na wewe bwana vipi, kwani lazima hii hadithi? Kwambia ndio. Hatosha tu kuangalia kwamba jambo zuri. Ah, hiyo ni akili yako sasa. Kwa hiyo tunakuheshimu sana, lakini hatuwezi kufuata akili yako. Hatutaki kufuata akili yako katika kuweka mambo, tutaachana na akili yako. Sasa jambo hili wanawachuoni wa Shafiia waliliingia kuhusu swala hili la salatu raghaib ambayo inasuliwa katika mwezi wa Rajab katika Ijumaa ya mwanzo ya mwezi ule. Katika wanawachuoni waliosimama kuitetea swala hii, mmoja katika wanawachuoni wa Shafiia akiitwa Ibn Salah Ash-Shahrazuri. Mimi nataka nitaje baadhi ya maneno yake, alafu maneno yale uyalinganishe na maneno yenye kutetea bid'a mbalimbali zikiwemo za ihtifalati za Maulid, alafu uone alivyojibiwa. Hao waliomjibu wametoa majibu ya kiwahabi. Mmenielewa? Hao waliomjibu hao wanaochuoni wa Shafiia wengine wamemjibu kwa majibu ya kiwahabi. Nasema majibu ya kiwahabi kivipi? Kwa sababu ndiyo majibu tunayosimamia sisi kila siku. Tukaambiwa hatuelewi, hatufahamu, hamjaelewa nyinyi. Mnanielewa? Huyu bwana katika kitabu chake Musajalatu Ilmiya ukurasa wa 16 anasema hivi: thumma innahu, kisha hakika mambo yalivyo, hakika hali washani, la yalzamu min dha'fi alhadithi butlanu salati arghaibi walman'u minha, hakulazimu kutokana na udhaifu wa hadithi Sababu kuna wale ambao wanaitetea swala hiyo wakataja baadhi ya hadithi. Ibn Salah ni muhaddith, akajua kwamba hadithi ile dhaifu. Sasa awaambia hakuna ulazimu, hakulazimu kutokana na udhaifu wa hadithi kuwa ni ubatili wa swala raghaib na kuzuiwa na kukatazwa, kwamba kwa sababu hadithi dhaifu basi hadithi ikiwa dhaifu tu basi ndio ikatazwa swala. Hilo halilazimu. Ibn Salah asema hoja yake ya kwanza, la yalzamu min dha'fi alhadithi butlan salati arghaib wal man' minha, hakulazimu kutokana na udhaifu wa hadithi ubatili wa salatu raghaib na kuzuiwa kwake, liannaha, kwa sababu hiyo swala dakhilatun tahta mutlaqi al-amri alwarid fi kitabi was-sunnah, kwa sababu swala hiyo inaingia katika mutlaqi wa amri iliyokuja katika kitabu na sunna, bimutlaqi salah, kwa mutlaqi wa swala. Fahiya idhan mustahabba, basi sunna hiyo itakuwa swala hiyo ni mustahabba biumumati nususi sharia, tena alkathira, wa umumati za nususi za kisheria ambazo ni nyingi, annatiqa biistihbabi mutlaqi salah, zenye kutamka kwa mutlaqi wa kwa kusuniwa mutlaqi wa swala. Swala tu tumeambiwa tuswali wa aqimu swala. Ataka kusema kwamba kwani kuna aya imekataza, kuna hadithi imekataza, kwani hatukuamrishwa kuswali? Kwani mtu akisimama pale kuna baya gani alilofanya? Je, aliyoyafanya ni mazuri au mabaya? Atasoma, ataleta takbiratul ihrami, haya mbaya nzuri, ipo haipo? Ipo. Fatiha ipo haipo? Ipo. Sura baada ya Fatiha ipo. Kurukuu, kusujudu, kufanyaje, nyiradi na adhkari zipo hazipo? Zote basi. Kuna ubaya gani hapo? Kuna ubaya. Na umumati za kitabu na sunna zimekuja kuhimiza sunna kuswali. Maneno haya alipoyaandika al-Imamu Al-Izz bin Abd Salam, hawa wote ni wanawachuoni wa karne ya saba, akaandika kitabu kinaitwa At-Targhib an salati ar-raghaib al-mawdu'a wa bayani ma fiha min mukhalafati sunan al-mashru'a, kuwachukiza watu, kuweka watu mbali na salatu raghaib yenye kutungwa na kubainisha yale yaliyomo ndani yake katika kukhalifu sunna za sheria. Ibn Salah naye akamjibu katika kitabu Ar-Radd ala at-Targhib an salati ar-raghaib, Ar-Radd ala at-Targhib, majibu dhidi ya targhib ile Al-Izz bin Abd Salam, Al-Izz bin Abd Salam. Naye Al-Izz bin Abd Salam akaandika Tafnidu Radd ibn Salah, Tafnidu Radd ibn Salah. Huyu al-Imam Ibn Salah, kuna mashafiia wengine walimtangulia kusema yafaa, Abu Hamid al-Ghazali katika Ihya Ulumuddin na wengineo katika masufi kina Abu Talib al-Makki kwenye kitabu chake Qutul Qulubi. Sasa waliokuja baada yao wakasema hapana, lakini al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala wakasimama kidete kuipiga vita swala hii. Ikawa katika vitabu vingi al-Imam an-Nawawi anavyoviandika anahitaja swala hii kwamba ni bid'a, na ndio maana jana nikanukuu maneno yake akasema, akafia kusema qatala Allahu wadi'aha wa muhtari'aha, Allah amlani aliyeiweka na aliyeizusha swala. Baada ya msimamo wa Imam an-Nawawi mikali kabisa, ile swala ikafa, ikawa imepungua. Hii bwana haifai, hii bwana haifai hii. Sasa katika hoja ambazo wanazitaja hawa wanawachuoni, moja katika hoja hizo tumesoma katika maneno ya Suyuti na wengineo, wanasema kwanza, swala hii imezuliwa, haikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hoja kina nani? Mawahabi. Wala hoja ifanya masahaba, na lau ingelikuwa ni kheri angetufundisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wangeifanya.
Unaelewa? Kwa hiyo akaleta hoja za kiwahabi. Hoja za kiwahabi ilikuwa jambo hili ya kulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na leo ingelikuwa ni kheri basi lingefundishwa na maswahaba pia kulifanya jambo hili. Kwa hiyo wao wangelikuwa jambo hili lipo, kheri hii ingekuwepo, basi wao wangetangulia katika jambo hili. Ndio nikasema hizi ni hoja zinazoitwa hoja za kiwahabi. Na katika hao kuna ambao wakatumia hadithi fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah, ambayo pia ni hoja ya kiwahabi, kwa sababu wao mawahabi hawaelewi kwamba hii kullu hii ni aina gani, kullu kullia au kullu juz'ia, hawajui. Sawa, hawajui kwamba kuna mambo mazuri, si kila jambo baya mtu anaweza kuliacha tu, si kila jambo zuri mtu atalikataa tu kwamba hili halifai kadha. Hapana, kuna maombi mazuri yanakuja yanakubalika hata kama hakuna aya au hadithi. Haya, mimi nataka niishie hapo kwa kidogo, lakini swali ambalo kila mara mimi najiuliza, pana kitu gani kibaya ndani ya salatu raghaib mpaka hawa wanawachuoni wazungumze maneno haya, bid'a bid'a? Yaani nikiangalia yale mazushi watu walioyazua, alafu wao wakayaona mazuri, mazushi wanayazua alafu wakayaona mazuri, wakazileta umumati kitabi wa sunna, hoja za ujumla za kuenea katika kitabu na sunna wakazileta, alafu wakayataja moja moja katika yale wanayofanya. Jamani, sisi tutafanya hili, tutafanya hili, tutafanya hili, jamani kuna baya hapa. Yani watafuta huruma ya wananchi, jamani Waislamu, si watafuta ile huruma. Hem, tuambieni ni lipi baya sisi hapa tunalifanya? Yatajwa kuna hili sisi, eh? Kuna watu wangapi wamesilimu? Watu wangapi wamesilimu bwana kwa sababu ya maulid? Sijui huko sehemu nyingine za bara mbali huko wapi wapi, lakini mimi tangu nimekuwa na akili yangu timamu, maulidi ya kisoma sijamwona hata siku moja mtu akisilimu, hata siku moja, kwamba leo kwenye maulidi kuna watu 10 hapo wamekuja kusilimu. Sijui wazee, watu wazima pengine labda watakuwa wanakumbukumbu, watatuambia bwana, hapo zamani kwa watu wasilimu sana, hata mimi babangu kasilimu kwenye maulidi, pengine mimi siwezi jua, sijawahi kuona. Sijui kama nyinyi mshawahi kuona lakini kwamba watu tujalie watu wasilimu. Siku watu wengine mtu anaweza kusilimu kwa mambo mengine tu ya kilimwengu. Haya, lakini wao tunajua kuna hili limefanyika, kuna hili limefanyika, kuna hili. Sasa hapa baya lipi? Sasa na mimi najiuliza hivyo hivyo, hii salatu raghaib kuna lipi baya? Au yule sahaba hakuna kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mimi nitasimama usiku kuswali sitalala, na mwingine anasema mimi nitafunga mchana sitafungua. Kufunga kwa hiyo akataliwa, kuswali si mwenyewe ameamua swali usiku, hataki kulala. Kuna kitu hapa tunatakiwa sisi tujitazame, ni kitu gani hiki kinachovusha kutoka hapa kwamba sasa hili lafaa, hili halifai, hii bid'a na hii si. Na wao pia watuambie wazi kwamba alimamu Mnawi pale bwana, unajua aliteleza, kwa sababu haya ni maneno mara nyingine kwa tuambiwa sisi. Sheikh Al-Amin bin Ali ibn Abdullah bin Nafi' Al-Mazru'i rahimahullah ta'ala, Al-Amin ibn Ali ibn Abdullah ibn Nafi' Al-Mazru'i ambaye alikuwa ni chifu kadhi wa Kenya. Shekhe wake ni shekhe wa mashekhe wengi wa hapa Afrika Mashariki, akiwemo Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, akiwemo Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui, akiwemo Sayyid Ali Ahmad Al-Badawi na wengineo katika mashekhe wakubwa pale Mombasa. Ameandika kitabu chaitwa Hidayatul Atfali, muongozo kwa watoto. Tulipokuwa wadogo katika madrasa tulikuwa tukisoma hiki kitabu. Yaani ukishasoma Safinatun Najah, kabla yake Irshadul Muslimin, sikumbuki taratibu, lakini Irshadul Muslimin yani babu majaa, alafu usoma Irshadu, unasoma Safinatun Najah au Safinatus Salah, unasoma mpaka unafika kitabu hiki kinaitwa Hidayatul Atfal. Amekipangilia kwanza, ameanza na mambo ya aqida, ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja mambo ya kifiqh, tahara, swala, mpaka mwisho zaka, saumu, yani ile ibada kaelezea pale. Sasa kuna mambo mule shekhe anayataja, na hili ni bid'a, sema hili bid'a. Kuna mambo anayataja, sio matanga bid'a, kufuata jeneza kwa sauti bid'a, ayataja yote mambo ya uzushi. Sheikh Al-Amin bin Ali mwana wa chuoni mkubwa kabisa, na hiki kitabu chasomeshwa katika hizi madaris nyingi za kisufi. Sisi tumesoma huko, lakini tuambiwe hivi, huyu alikuwa Wahabi, baadaye kuna mambo ya Wahabi alikuwa nayo huyu, kuna mambo ya kiwahabi huyu alikuwa nayo, kwa sababu Sheikh Muhammad Qasim ndiye aliyobadilisha kina Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Sheikh Abdullah Farisi amesoma kwa watu masufi huko Unguja kwa muda mrefu, na mashekhe wake ni watu wakubwa, eh? Lakini kwa nini kabadilika akawa na msimamo mkali, akaandika vitabu bid'a na mwingine akayakemea kutoka kwa shekhe wake Sheikh Al-Amin bin Ali. Unanielewa? Sasa pamoja na ukubwa wake, ni mwanachuoni mkubwa, anakubalika, amesomesha baadhi ya elimu. Mashekhe wengine wakubwa wakubwa katika Afrika Mashariki kwa hawana elimu hizo, akawasomesha watu elimu za miqati na nyinginezo, Sheikh Al-Amin. Lakini huyu bwana alikuwa na uwahabi, huyu alikuwa na uwahabi huyu. Mnanielewa? Kwa sababu tukayapinga yale mambo ambayo wao wanaitakidi kwamba yafaa. Sasa mna hofu wakati mwingine unaweza kusema Imam Nawawi akasema hivi, mtu akasema huyu alikuwa na uwahabi huyu. Mnanielewa ninachosema? Eh? Lakini alikuwa na uwahabi kwa mbali, kwa mbali. Kwa sababu hutakiwi kuzungumza mambo ya kwamba utumie hadithi kullu bid'atin dalala, kwamba ni mahmulun ala umumihi. Naye alimamu katika wale waarifisha bid'a, huyo Imamu Nawawi ndiye aliarifisha bid'a kwa ile taarifu ya iliyo karibu zaidi ya kilugha, alafu akasema kwamba yagawanyika. Lakini pamoja na hivyo, salatu raghaib ni bid'a tena munkara, qatala Allahu wadi'aha wa mukhtari'aha. Mimi napata shida sana kwenye maneno haya. Kwa kitu gani? Kuna jambo baya gani? Na si hilo tu, yako mengi ambayo ameyataja akahukumu jambo hili, akahukumu hivyo, na sio yeye, na wengi katika wanawachuoni wa Shafi'i wamefanya hivyo. Kwa hiyo kunahitaji kutazama jambo. Kwa hiyo as-sunnatu taqririya asili yake ni asili ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na imeshakwisha hapo, na sio mlango wa kufungua kwamba na sisi tunaweza kuweka kitu katika ibada tukaanzisha ibada zetu alafu tukasema tunazipima. Wapima kwa kipimo gani? Katika kupitisha hiyo bid'a watumia kipimo gani? Je, wewe ulikuwa una uwezo wa kupima wa binabiyika alladhi arsalta, ibaki vile vile sio birasulika alladhi arsalta, ungetumia kipimo gani? Sasa kuna mambo mengine yanatatiza, kama angalia neno rasuli na nabii namna yalivyokuwa karibu maneno haya. Sikwambii wewe uweze kubadilisha jambo kubwa kabisa likaleta utata katika jamii na bado ukaendelea kulitetea. Mnanielewa ninachosema? Kwamba hawa watu wa sufia wana mambo makubwa makubwa ambayo wanayasema katika nyiradi zao, katika maneno yao na katika vituko vyao wanavyovifanya. Wanatumia dalili za nguvu nguvu katika kuyapasisha baadhi ya mambo. Ikiwa lile dogo tunalofanana halina taathira kwa dhahiri kutazama, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kulikataa. Kwa Kwamba la wa binabiyika alladhi arsalta. Nyinyi mwatumia vipimo gani cha kujua kwamba sasa hili ni katika lile linalofaa hili, na hili ni katika lile ambalo halifai? Nitakuwa nimeeleweka nadhani kwa wale wenye kuzingatia. Kwa hiyo mlango umefungwa na haparuhusiwi mtu yoyote kuanzisha katika dini jambo lolote, na wala sunna takdiriria sio nafasi ya mtu kuanzisha katika dini kitu ambacho hakukifundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wala hakikutekelezwa na maswahaba zake baada yake. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitu. Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema fuateni na wala msizushe, mshatoshwa. Yani mfano wake ni kwamba tayari sasa biriani ishapikwa, imeiva, watu wamewekewa sufra hapo, masinia yamewekwa, watu wale biriani. Sasa wewe wakati wa kuosha mkono kula waanza ndio kutafuta mdalasini, sijui vitunguu saumu, utaiharibu biriani, utaiharibu. Sio wakati wake huo. Sasa dini ishakamilika, kilichofuatia wewe ni kufanya tu. Wataka kuanza kutafuta hili, utafute lile, utaka kuweka hiki, utaharibu. Sio wakati wa kutafuta mdalasini wala pilipili manga hapo, kwamba ukate ufanye hivi, utakuipika tena biriani ishapikwa. Na wakati mwingine watu mpaka watajua ile mifano ya kula kula, ndio wanakuwa wanaelewa kwamba kumbe haifai, utaka kuipika tena biriani. Nasallallahu tawfiq wassalam. Haya, kama kuna maswali mtauliza. Kwa hiyo inshallah kwa darasa linalofuata tutakuja kuzungumzia kuhusiana na as-sunnatu at-tarkiyya, iko au hakuna na ikoje maana yake hiyo, pana umuhimu sana. Naam, suali. Barakallahu.